Jumapili ya Septemba 7 ndio ilikuwa siku maalum ya mkutano mkuu wa klabu ya Yanga. Wamekuwa na ajenda nyingi, lakini kubwa zaidi ni lile ambalo limekuwa likizungumza miaka kenda mingi sana ambayo imepita kuhusiana na ujenzi wa viwanja vya mpira. Si Yanga tu, hata Simba pia wamekuwa wakitamani kuona wanakuwa na kiwanja chake ili kuepuka usumbufu mwingine ambao wakati mwingine unaweza kuzuilika. Tumeona vilabu vikubwa ambavyo vimeendelea vyote wana vilabu vyao, huku Simba na Yanga wao wakikosa vilabu. Azam FC, KMC wana viwanja vyao vya nyumbani. So yamezungumza vitu vingi sana. Tutaungana Engineer Hersi, president wa Yanga, lakini kubwa zaidi ambalo amelizungumza, msimu huu atakuwa na bajeti ndefu zaidi, kwa sababu bajeti yao pia itahusika zaidi ya bilioni 33 ambazo anategemea kuwa nazo, lakini ukiangalia makusanyo yao ndani hayatoshi pia kutimiliza hiyo bajeti, lakini pia watakuwa na deni, kwa maana yani vyote watahitaji kupata zaidi bilioni 12 kuweza kukamilisha. Lakini nyingi matumizi yameongezeka makubwa, lakini kubwa zaidi ni kwanza ujenzi wa viwanja, kwa maana uwanja wao ambao utajengwa pale katika makao makuu ya Yanga, na ambao kwa hatua ya awali wataanza kwa takriban bilioni 1.5 ndizo ambazo tayari zimeshaweka kwenye budget. Hii ni Don TV, karibu tuungana na President Engineer Hersi, na hapa alikuwa anatumbuiza msanii mkubwa kabisa Zuchu ambaye amekuwa akiperform kwenye matamasha makubwa mengi, alikuwa akiperform hapa. Sasa karibu tuungane na huyu ni Engineer Hersi anazungumza baada ya mkutano mkuu wa klabu ya Yanga.
Mabadiliko ya mfumo unalazimika kuwa ni mkutano wa mara moja kwa mwaka, na mkutano ambao unawafanya wanachama wetu kukutana, kujua maendeleo ya timu yao, kujua wapi walipotoka, wapi walipo na matarajio yakoje. Tupata nafasi ya kuona highlight ya msimu mzima ambao tulikuwa nao 24 25, msimu ambao umekuwa bora kwetu kwa kuchukua mataji matano katika mataji sita ambayo tulikuwa tunapigania. Ni fahari kubwa kwetu kama club, lakini umeona upande wa youth the under 17 tulikuwa mabingwa. Ukija kwenye upande wa wasichana walipata nafasi ya tatu kwenye ligi, lakini walipata ubingwa wa tournament ya Samia Cup. Unaweza kuona kuna picha halisi ya kitu gani ambacho kimefanyika. Naweza kusema ni msimu bora katika klabu yetu Young Africans kwa mashindano ya ndani. Hatujafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Uzuri ambao unaozungumza ni kufanya wonders, lakini kuingia kwenye hatua ya makundi bado ni katika process yetu. Tukumbuke itakuwa mara yetu ya tatu kwa mwaka jana kuingia kwenye hatua za makundi za mashindano haya baada ya muda mrefu sana kutokuingia kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hivyo bado tunajitafuta, lakini jitihada kubwa tunaifanya kwa ajili ya season ijayo. Na leo mmeona hapa tumezungumzia pia budget ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya mwaka uliopita, na leo tumeomba pia budget, ridhaa ya wanachama wetu kutupa budget ya msimu ujao ili tuweze kuipigania timu yetu kwa malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo ni safari nzuri. Wanachama pia tumepata nafasi ya kuwasikia moja kwa moja mawazo yao, maswali, mapendekezo, ushauri, nafasi ya kusikia pia kutoka kwao, lakini pia tumepata nafasi ya kukaa kwa pamoja na kutekeleza wajibu.
Naam, Engineer Hersi akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumaliza mkutano mkuu wa klabu ya Yanga ambao ni moja mikutano ambayo imefana vizuri kabisa hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Mavala, endelea kuenjoy na hii ni Don TV tukikuletea hizi ripoti. Itakuwa ni wiki zito kwa sababu ndio wiki ambalo kuna Simba Day lakini pia kuna Yanga Day siku ya Ijumaa. Endelea kuenjoy and keep watching Don TV. Mungu akubariki. Enjoy.